Naam, nikukaribishe sana katika kipindi hiki wakati ambapo bara la Afrika linaelekea kumpata mwenyekiti mpya wa Tume ya Afrika katika Umoja wa Mataifa AU, tukio ambalo linafanyika kule Addis Ababa nchini Ethiopia, wakati huu ambapo jamii na watu wengi wanaangalia kwamba je, mteule atakayekwenda kushika nafasi hiyo ni mambo gani ambayo ya msingi yako mbele yake, lakini Afrika inahitaji kiongozi wa namna gani katika nafasi hiyo? Ndivyo ambavyo nakukaribisha katika matangazo haya. Mimi ni Raymond Nyamwihula, na katika kulijadili hili nitamtambulisha mgeni baadaye kidogo tu. Kwa muda huu hebu tuangalie kwa kidogo dondoo chache kuhusiana na wagombea ambao wanawania nafasi hiyo. Nafasi hiyo inawania na wagombea watatu ambao tutaangalia kwa ufupi, tukianza naye Mahmoud Yusuf. Yeye Mahmoud ni raia wa Djibouti ambaye ana umri wa miaka 60 na ndio huyo ambaye unamuona hapo. Ni mwanadiplomasia ambaye amewahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa taifa lake la Djibouti, lakini ushiriki wake dhidi ya uharamia katika eneo la pwani ya Somalia ulimpa sifa kimataifa na hata wakati fulani Umoja wa Ulaya EU kumtunuku kwa kazi ambayo alionekana alishiriki katika kukomesha vitendo hivyo. Lakini mgombea wa pili ni Raila Amolo Odinga, ni kutoka taifa la Kenya. Yeye ana umri wa miaka 80. Inafahamika kwamba yeye amewahi kuwa waziri mkuu wa Kenya wakati wa serikali ya mseto ya taifa hilo, lakini pale Kenya anajulikana maarufu kama Baba kutokana na namna ambavyo amekuwa ni mshiriki mkubwa katika siasa za upinzani za taifa hilo na kuwa ni mwanasiasa mkongwe katika taifa la Kenya akiwa na nafasi za urais, lakini mara kwa mara amekuwa afanikiwi kufikia hatua hiyo ambayo ni ndoto yake. Watatu katika uchaguzi huu, kwa sababu nafasi inagombana na watu watatu, ni Richard Randriamandrato. Yeye ni raia wa Madagascar ambaye ana umri wa miaka 66, amewahi kuwa waziri wa fedha na uchumi, lakini pia kuna wakati aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje kwa muda mfupi kabla hajaondolewa na rais wa taifa hilo. Kwa nyakati tofauti amefanya kazi na COMESA, lakini pia AU. Hawa ndio watu watatu ambao tunawazungumza wakati ambapo Afrika inaangalia nani anayefaa kwenda katika nafasi hiyo. Kulijadili hili tunaye Dr. Mohamed Omar Maundi. Yeye ni balozi mstaafu na amewahi pia kuhudumu katika ubalozi wetu pale nchini Ethiopia. Balozi, karibu sana na tunafurahi kuwa naye katika mjadala huu.
Asante sana. Nami nashukuru kwa aliko.
Pengine kwa majina haya ambayo tunayaona na yanayozungumzwa, unauona ni uchaguzi wa namna gani?
Ni uchaguzi mzito kidogo, hasa ukiwekea maanani kwamba ni watu wa familia moja, kwa maana kwamba safari hii ni zamu ya eneo la Afrika Mashariki ambayo ndio linatakiwa litoe mgombea.
Ndio. Litoe mgombea.
Sasa kwa bahati nzuri katika eneo letu hatukuwa na mtu mmoja, badala yake tumepata watatu wanaogombea.
Ndio. Ndio.
Ingekuwa rahisi sana kama wangekuwa wawili, ambayo ungesema pengine namtaka huyu na humtaji huyu, lakini tunao watatu. Sasa ina changamoto kwa maana kwamba wagombeaji ni wengi kidogo, na wote hawa watakuwa wananyang'anyana kura hizo zinazotakiwa kupigwa.
Sawa sawa. Kupigwa katika uchaguzi huu. Ni kwa namna gani uchaguzi huu ni muhimu kiasi kwamba Afrika nzima sasa imetega sikio pale Addis Ababa, Ethiopia, kufuatilia uchaguzi wenyewe?
Umuhimu wake upo katika hatua ambayo Afrika ipo. Afrika sasa iko katika mageuzi makubwa ya kutoka katika mageuzi ya kisiasa kuelekea katika mageuzi ya kiuchumi.
Ndio.
Afrika imejigawa katika kanda kama tano hivi. Unazungumzia kanda ya kusini, kanda ya mashariki, kanda ya kaskazini, kanda ya kati.
Ndio.
Sasa kila moja imejitengezea namna fulani ya mtangamano wake ili kuleta maendeleo ya kiuchumi. Sasa kikubwa ninachotaka kusema saa hizi, Afrika kwa ujumla wake iko katika mapambano ya kiuchumi, na kupitia hizi kanda za utangamano, kila kanda moja inajitahidi kushirikiana na nchi zilizo katika kanda ile ili kuweza kuleta maendeleo ya wananchi katika kanda hizo.
Ndio. Bahati nzuri umetuwakilisha katika ubalozi wetu wa Tanzania pale nchini Ethiopia. Na unafahamu vizuri utendaji kazi wa Umoja wa Afrika AU. Kwa namna ambavyo unaangalia uchaguzi huu na taswira hii ambayo umetushirikisha kuhusiana na Afrika jinsi ilivyo, unadhani nafasi hii ya mwenyekiti inahitaji kiongozi wa namna gani?
Wakati wowote shirika lolote linaloleta nchi nyingi pamoja linataka kiongozi ambaye atakidhi mahitaji ya wale wanaounda taasisi hiyo. Sasa tunazungumzia Umoja wa Afrika, tunazungumzia nchi 55 za Afrika.
Ndio.
Mahitaji ni mengi, mahitaji ya nchi moja moja, lakini mahitaji ya kijumla kama nilivyosema ni haya ya maendeleo. Kwa hiyo anatakiwa kiongozi ambaye atakuwa tayari, mwenye uelewa na mwenye uzoefu wa kushughulika na matatizo ya Afrika. Matatizo ya Afrika mengi, ingawa mtazamo, msukumo mkubwa ni wa kiuchumi, lakini kuna changamoto nyuma yake. Na nyingi za changamoto hizi ni za kisiasa zaidi kuliko za uchumi wenyewe, ingawa na uchumi nao pia ni unachukua nafasi kubwa. Kwa hiyo tunataka kiongozi ambaye atakuwa na mtazamo wa kulielewa hilo na kuweza kufanya jitihada za kuhakikisha kuwashirikisha wananchi, wanachama wote wa nchi hizi ili wampe msaada sasa wa kuweza kutekeleza yale watakayomtuma kuyatekeleza.
Sawa sawa. Bahati nzuri hapa Balozi Maunde ametueleza namna ambavyo huu ni uchaguzi ambao unahusiana na nchi 55 wanachama wa AU. Kuna dondoo kadhaa, hebu tuziangalie hivi sasa kuhusiana na uchaguzi wenyewe. Pamoja na kwamba ni uchaguzi ambao unahusu hizo nchi zote 55, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo pengine tuviangalie kwa hivi sasa, na unaweza kuona hapo kikawaida na kiutaratibu wapiga kura ni hao wanachama 55 wa AU, lakini mwaka huu nchi sita hazitapiga kura. Kwa nini? Hizi ni nchi ambazo zimesimamishwa kwa muda wanachama wa Umoja wa Afrika AU. Hapa tunaizungumzia Burkina Faso, Gabon, Niger, Sudan, Mali na Guinea. Pengine unaweza kuwa unajiuliza ni kwa nini zimesimamishwa wanachama. Utaona katika maelezo yanayofuata ni kwamba hizi ni nchi ambazo zote hivi sasa hizi nchi sita zinaongozwa na wanajeshi. Kuna mapinduzi yamefanyika katika baadhi ya mataifa kama hayo ambayo yametajwa, na ndio maana AU kwa sababu haikubaliani na mapinduzi na uongozi wa kijeshi bali uongozi wa kidemokrasia, ndio maana zenyewe zimesimamishwa kwa muda wanachama na zinakosa sifa ya kupiga kura mwaka huu. Lakini kwa sababu hiyo sasa mshindi wa wenyekiti ya awamu hii anahitaji theluthi mbili ya kura. Ndio huu utaratibu wa kawaida, na kwa maana hiyo kwa mwaka huu hizi ni kura zisizopungua 32 kati ya nchi 49 zinazosalia baada ya zile 49 kuondolewa. Na kwa utaratibu wa AU ni kwamba zikikosekana hizo kura, kwa maana theluthi mbili ya kura, uchaguzi utaenda duru ya pili na hata ya tatu, lakini zikikosekana zote uchaguzi unaweza ukasitishwa. Kwa hiyo hapa balozi, katika hizi kura 49 wanazigombaniaje hawa jamaa?
Wanagombania wote kama walivyo na utatu wao, kwamba wako watatu, kila mmoja anataka apate kura zitakazomfikisha katika ile theluthi mbili inayotakiwa. Sasa mtihani mkubwa upo kwamba unapataje hizo kura 32.
Ndio.
Ni kwamba Afrika imegawanyika katika kanda tano, lakini mgawanyiko mkubwa kabisa wa Afrika huko katika lugha. Kuna wale wanaongea Kiingereza, alafu kuna wale ambao wanaongea Kifaransa.
Kifaransa ndio.
Na mara nyingi katika shughuli za Umoja wa Afrika, iwe katika uchaguzi, iwe katika chochote, mtazamo mara nyingi unakuwa ni huo. Sasa mara hii anaondoka kiongozi ambaye anatoka katika nchi zinazoongea Kifaransa na amekaa katika mihula miwili ya miaka 8.
Ndio.
Na utaratibu inakuwa kama vile ni kupokezana. Kama zamu yenu ndio imekwisha sasa, pengine sasa ni zamu yetu.
Ndio achia wenzako.
Kwa hiyo ukitazama katika mtazamo huo utaona kwamba nafasi ya mtu anayeongea Kiingereza au anayetoka katika nchi inayozungumza Kiingereza ni kubwa zaidi, kwa sababu hawa wanaoongea Kiingereza wanaweza kumpa hizo kura anazozihitaji ili aweze kushinda, kwa kuwekea maanani kwamba sasa ni zamu yetu.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ni moja ambalo linaweza likaleta matokeo kutegemeana na mtu anatoka katika upande gani.
Upande gani? Kuna jambo ambalo limejitokeza wakati ambapo unaelekea kwenye uchaguzi huu kwamba jumuiya ya SADC yenyewe imependekeza kwa wajumbe wake wamchague mjumbe kutoka eneo la Madagascar, na hii inaonekana kama ni inampiga mweleka Raila Odinga.
Si lazima, kwa sababu kama nilivyosema, kama utatizama mgawanyo wa lugha, sasa nchi 16 zinazotengeza SADC ni sehemu ndogo ya nchi 49 mathalan zitakazopiga kura.
Ndio. 50, ndio.
Kwa hiyo bado haiwezi ikawa hicho ni kikwazo. Lakini ukiwekea maanani ni kwamba tayari huyu anayetoka katika ukanda wa SADC ana turufu, I mean, ana kura ya kianzio. Kianzio kwa maana tayari ana kura 16.
Mtaji.
Lakini nasema peke yake hazitoshi.
Sawa sawa.
Nakumbuka ukitizama sasa katika mgawanyo huu uliokuambia wa lugha, kusema kwamba sasa iwe mtu wa Kiingereza, ndani ya SADC bado kuna nchi zinazoongea Kiingereza kwamba zinaweza zikampa kura huyu Raila Odinga.
Raila Odinga.
Alafu lazima nisisitize ukweli ni kwamba kura ni asiri.
Ni kweli?
Sasa ahadi ya mdomo haiamui chochote.
Bwana Raila amefanya kazi kubwa sana ya kupitia nchi zaidi ya 30. Actually amekwenda katika nchi kama 40 kwenda kuomba kuungwa mkono. Sasa hujui ahadi alizopewa huko na kitu gani naye amewaahidi akishinda atafanya nini nao. Kwa sababu ndani ya kushinda kwake kuna nafasi zingine zinagombewa. Sasa kuna watu wana ile mambo ya kukunana ile, nikune na mimi nikukune. Kwa hiyo kama mimi nitakupa kura ili wewe uweze kuchukua nafasi hii, sasa mtazame mtu wangu na yeye ambaye anagombea nafasi.
Na utanifanyia nini?
Kwa hiyo nasema ile kura za SADC peke yake hazitoshi.
Sawa sawa. Tumezungumza hapa namna ambavyo baadhi ya nchi hizi sita ambazo zinawekwa pembeni kwa sababu ya mapinduzi ya kijeshi. Hiki ni kitu ambacho inaonekana kinajitokeza katika baadhi ya nchi, na hata tunaona kwenye maeneo mengine hawa wanajeshi mitaani wanashangiliwa, wanapigiwa chapua, wanaonekana kama ni watu ambao wanaungwa mkono. Vuguvugu hili linalojitokeza linatengeneza taswira gani kwa Afrika, na hii inaweza ikawa ina maana gani kwa kiongozi ajaye?
Mimi niseme tu kwamba hii ni taswira mbaya, nchi za Kiafrika kurudi tena katika mazingira yale ya kutawaliwa kijeshi. Afrika imeshavuka katika hatua hiyo. Sasa Afrika nzima inazungumzia demokrasia. Na ni nini demokrasia? Demokrasia ni utawala wa ridhaa ya wananchi ambao wanaandika, wazungu wanaita social contract, ambayo ndio katiba. Katiba ya kila nchi inaelezea jinsi gani nchi ile itatawalika, wanapataje viongozi wao, wanaingiaje madarakani, wanakaa kipindi gani, wanabadilishwa kwa namna gani. Sasa maamuzi haya mengi yanafanywa na wananchi. Sasa tatizo wanajeshi wanapochukua ni kwamba kwanza wanaiweka pembeni katiba.
Ndio.
Sasa wakiweka pembeni katiba ni kwamba sasa wanatawala kwa nguvu za silaha. Sasa nani ana uhakika kwamba kila kiongozi anayechukua kisilaha atakuwa kiongozi mzuri atekeleza yale yaliyotendeka? Kuna mifano michache katika Afrika watu wanapigia upatu kwamba pengine nisitaje nchi, lakini kuna nchi ambazo zimechukuliwa kwa utaratibu huo na viongozi wao wakafanya mabadiliko ya chanya kabisa.
Ndio.
Sitaki kutaja nchi hapa, lakini ukijitazama ramani ya Afrika kuna mifano michache ya watu wameingia kwa silaha katika uongozi, lakini wakafanya mambo mazuri kabisa.
Michache ya.
Sasa swali linakuja sasa, huo ndio uwe mfumo? Mimi nasema hatuna uhakika, kwa sababu ni kuweka bahati nasibu mahali ambapo hujui matokeo yake yatakuwaje.
Kwa wananchi waachiwe wafanye maamuzi.
Sasa hii ya kuwasimamisha nchi au kusimamisha nchi zile ambazo zimefanya mageuzi ya utawala kwa njia ya silaha, nadhani hiyo ni msimamo mzuri kwa Afrika. Na hili liwekewe mkazo. Tusibabaishwe na ile ambiance ya wanajeshi wanapeleka maji huku, wanajeshi wanapiga hivi. Peke yake hiyo haitoshi. Wanaweza kufanya hivyo leo, kesho wakawa hawafanyi hivyo. Wanaweza wanafanya mambo mazuri leo, kesho kutwa wakasema hawataki kuondoka. Sasa nadhani kwa Afrika hilo halitakuwa jambo jema.
Ndio la kuondoka linajitokeza katika baadhi ya nchi, ule muda ambao wanajeshi walisema watakaa madarakani, lakini wanazidi kuongeza muda.
Tatizo linakuja.
Ni Dr. Mohamed Omar Maundi, yeye ni balozi mstaafu ambaye pia amewahi kuhudumu katika ubalozi wa Tanzania nchini Ethiopia pale Addis Ababa kwa takriban miaka 8. Asante sana. Ni sehemu ya kwanza ya kipindi cha Chekeche. Tunaenda katika mapumziko mafupi. Tukirejea tutaangalia baadhi ya mambo ambayo pia yanahusu katika swala hili tunapoangalia uchaguzi wa mwenyekiti wa Tume ya Afrika na majukumu gani muhimu alionayo katika kipindi hiki ambacho Afrika ina mambo kadha wa kadha ambayo yanaizonga bara hili kama ambavyo ameshirikisha Dr. Mohamed. Je, Afrika inahitaji mwenyekiti wa namna gani katika tume ya AU ambapo ndio uchaguzi unaofanyika pale Addis Ababa nchini Ethiopia, na Afrika nzima inaangalia ni nani ambaye anaenda kuchaguliwa kati ya watatu ambao awali tumepitia dondoo kuhusiana na nani wao wanafanya nini na kitu gani ambacho pengine tunaona kinaweza kikafaa katika nafasi ambayo mtu nani ambaye anafaa kushika eneo hili la wenyekiti wa tume ya AU. Tunaye hapa Dr. Mohamed Omar Maundi, yeye ni balozi mstaafu na amewahi pia kutuwakilisha katika ubalozi wa Tanzania pale nchini Addis Ababa, Ethiopia. Dr. Maundi, pamoja na mengine ambayo yanajitokeza, kuna upande huu unaotuhusu sisi kwa sehemu kubwa Afrika Mashariki na SADC, mgogoro wa DRC. Kiongozi ajaye ana turufu ya kuweka nguvu kuhakikisha kwamba inapatikana suluhu, kwa sababu sasa hivi tunaona Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, SADC wanaweka nguvu zao kutafuta suluhu, lakini bado ubishani unaendelea na hata DRC imeenda kufungua kesi dhidi ya Rwanda. AU ina nafasi gani katika hili?
AU AU ina nafasi kubwa. Kumbuka katika mabadiliko ya Umoja wa Nchi Huru za Afrika kwa maana ya Organization of African Unity kwenda kwenye Umoja wa Afrika kwa maana ya African Union.
Ndio.
Tofauti kubwa ni kwamba umoja huu wa sasa hivi wa African Union umekuja na taasisi mpya ambazo hazikuwapo nyuma. Moja ya taasisi hii ni Baraza la Amani na Usalama. Kama ilivyo katika Umoja wa Mataifa tuna Baraza la Usalama kule, na katika Umoja wa Afrika tuna Baraza la Usalama. Sasa hiki ni chombo nyeti ambacho madhumuni yake makubwa ni kushughulikia matatizo haya ya kisiasa, migogoro hii ya nchi za Kiafrika ndani ya nchi na baina ya nchi na nchi. Kwa hiyo moja kwa moja kama ni taasisi sasa ya bara zima la Afrika, Umoja wa Afrika una nafasi kubwa kabisa kushughulikia migogoro inayotokea. Kwa hiyo mgogoro wa Kongo ni moja katika migogoro ambayo Umoja wa Afrika lazima ushughulikie. Na katika kikao hiki kinachoendelea ambacho cha baraza la mawaziri kimekwisha, hiki cha marais pamoja na mambo mengine, kutakuwa na kikao cha baraza la amani na usalama ambapo ajenda moja hapo itakuwa ni swala la DRC Congo.
DRC na mgogoro wao.
Yeah.
Unaziona jumuiya zinachukua hatua za makusudi kuhakikisha kwamba DRC inakuwa salama hasa eneo la mashariki mwa nchi hiyo?
Yeah, bila shaka mfano rahisi ni jirani za nchi jirani za DRC yenyewe.
Ndio.
DRC ni mwanachama wa Umoja wa Uchumi wa Kusini mwa Afrika. DRC pia ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa mgogoro huu ni wa muda mrefu, lakini katika hatua ya sasa imehusisha wadau wengi. Wadau wa mgogoro huu sasa sio tu vikundi ndani ya DRC na serikali yao, lakini inahusisha watu wengine nje ya DRC.
Ndio.
Na nje yenyewe sio tu ndani ya Afrika, lakini hata nje ya Afrika ambayo watu wanakuwa na wadau katika mgogoro wa Kongo.
Ndio.
Sasa nyumba yako inapokuwa inawaka moto, wa kwanza wanaokukimbilia ni jirani zako. Sasa Kongo inapokuwa katika matatizo kama yanayokuwa nayo saa hizi, jirani zake ndio walikuwa watu wa kwanza kuikimbilia Kongo. Afrika Mashariki ilisaidia katika kuleta mazungumzo. Umoja wa Uchumi wa Kusini mwa Afrika umesaidia, na iliposhindikana katika mazingira ya mazungumzo, wakapeleka vikosi pale ili kuzuia mapigano yasiendelee, kama ni sehemu moja ya kuzima moto, ili watu warudi katika meza ya mazungumzo waweze kufanya mazungumzo. Kwa hiyo shughuli hizi zimefanyika katika taasisi zote mbili hizi za Umoja wa Uchumi wa Kusini mwa Afrika na Umoja wa Afrika Mashariki. Juzi juzi hapa kumekuwa na mkutano ambao ulifanyika Dar es Salaam hapa, ajenda kubwa ilikuwa ni Kongo.
Ndio.
Kwa hiyo Afrika na kanda zake za Afrika zinashughulikia mgogoro huu
Kuna swala ambalo pia linatazamwa hivi sasa katika kipindi ambacho anatafutwa mwenyekiti mpya wa tume ya AU. Kuna hoja ya kuhusiana na kupigania kile ile kuwa na kura ya turufu kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hii ni ajenda muhimu ambayo mwenyekiti mpya anatakiwa ibebe kwa kiasi gani?
kwa kiasi kikubwa, na ajenda hii ipo katika Umoja wa Afrika kwa kitambo kidogo. Kumbuka sasa tunazungumzia masuala ya reform ya Umoja wa Mataifa, na chombo nyeti kule ni Baraza la Usalama.
Ndio.
Sasa ukichukulia jumla ya nchi zote ambazo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa, inapokuja swala la mabadiliko ya chombo hiki, kila mmoja anakubali. Yaani nchi zote za wanachama za Umoja wa Mataifa hazipingani kwamba kuwe na mabadiliko au la. Kitu ambacho wanapingana ni mabadiliko haya yaje katika mfumo gani.
Ndio.
Sasa kila eneo lina mapendekezo yake. Kuna wale wanaojisemea wenyewe kama Ujerumani, kama Japani kwamba wanataka kuingia katika chombo hicho.
Ndio.
Lakini wengine wanajisemea kikanda. Kwa mfano nchi za Latin America yote haina hata kura moja ya turufu kule. Na sisi Afrika ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kila watu wanakuwa na mtazamo wao. Sasa mtazamo wa Afrika katika mabadiliko ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ukoje? Kuna kitu kinaitwa Ezulwini Consensus au makubaliano ya Ezulwini. Ezulwini ni kijieneo katika taifa la Uswatini ambapo viongozi wa Afrika walikutana wakaweka msimamo kuhusu swala la mageuzi la Baraza la Usalama, mabadiliko gani wanataka. Sasa Ezulwini Consensus imetengeza msimamo wa Afrika. Msimamo wao ni upi? Msimamo wao ni kwamba Afrika inataka iwe na viti 7 kwenye Baraza la Usalama.
Saa hizi ina viti vitatu ambavyo havina kura ya turufu.
Ndio.
Ni zile nchi ambazo sio wanachama wa kudumu. Kwa sababu katika chombo cha Baraza la Usalama kuna nchi 15. Katika nchi 15 hizi 10 ni zile ambazo ni wanachama wanaobadilika, lakini 5 ni wanachama wa kudumu. Sasa Ezulwini inasema, na katika mazingira ya sasa Afrika ina nafasi 3 katika ile nafasi 10 za wale ambao wanaingia na kutoka. Sasa Afrika wanasema tunataka nafasi hizi ziongezeke, badala ya kuwa 3 tunataka nafasi 5, ambayo ndio wanachama wale katika zile 10, tunataka nafasi zetu ziongezwe zifike 5 badala ya 3.
Ndio.
Lakini pia Afrika inataka viti viwili ambavyo vitakuwa na vitu vya kudumu viwili, lakini viti viwili hivi viende pia na kura ya turufu.
Viwili. Ya turufu ya.
Sasa huo ndio mtazamo wa Afrika. Hiyo ni moja. Lakini lingine wanasema kwamba itapokubalika hii, kwa mfano hizi vitu viwili wakipata lazima viende na kura ya turufu. Lakini wakisema kwamba hawataki kuwapa Waafrika kura ya turufu, basi kidemokrasia hii kura ya turufu iondoke kwa watu wote. Sasa kusiwe na kura ya turufu. Huo ndio mtazamo wa Afrika.
Wakubwa watakubali.
Huo ndio mtazamo wa Afrika. Lakini kingine Afrika inasema, kwa sababu wengine wanasema okay, tutawaruhusu muwe na viti viwili kwenye baraza la usalama vya kudumu, lakini sisi tutawachagulia nani aingie humo. Nadhani wanafanya hivyo katika ile hofu kwamba hawatuamini nchi zingine za Afrika zina msimamo mkali, watu wanaogopa ukiwaacha wenyewe wachaguane itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo Afrika wanasema hata majukumu hayo yafanywe na Waafrika wenyewe. Ikikubalika kwamba tutakuwa na vitu viwili vya katika baraza la usalama vya kudumu, sasa sisi wenyewe tufanye uamuzi nani ambaye anatakiwa aingie katika mtazamo.
Okay.
Kwa hiyo sasa hii ndio mtazamo wa Afrika, lakini haikuishia hapo tu. Katika AU kumeundwa kamati ya nchi 10 inayoshughulikia na mageuzi hayo, reform ya Security Council au reform ya United Nations kwa ujumla.
Okay, sawa, tunashukuru sana kwa ufafanuzi mzuri huu. Hiki kinachofanyika cha kupata mwenyekiti mpya wa tume ya AU kinaenda sambamba na dhana ambayo inajitokeza kwamba AU inakosa ile nguvu ya kushughulikia matatizo yanayojitokeza, na kumekuwa na ukosoaji mkubwa kwamba yanapotokea matatizo AU ni kama inakuwa haina ule ubavu wa kusema kwamba wewe acha, wewe usifanye hiki na vitu kama hivyo. Na hapa ndipo ambapo pia wengine wanaibua dhana kwamba ile dhana ya wanamajumui wa Afrika inatakiwa isisitizwe. Nyinyi wakongwe mnaona nini katika dhana hizi zinazojitokeza?
Ni vizuri kuelewa kwamba Umoja wa Afrika ni umoja wa nchi huru 55 ambazo kila nchi ina maslahi yake ya kinchi kwanza kabla hajaleta mchango wake katika umoja huu.
Ndio. Umoja wa Afrika.
Sasa ufanyaji kazi wa chombo ambacho kinaleta mataifa 55 si kitu rahisi kama inavyofikirika. Na hii si tu kwa bara la Afrika, lakini hata kwa dunia. Kuna chombo kingine hapa kikubwa zaidi cha Umoja wa Mataifa. Kina wanachama zaidi ya 190 kama sikosei. Sasa kama ilivyo katika Umoja wa Mataifa, swala linaweza kuja katika ajenda ya Umoja wa Mataifa, lakini utekelezaji wake inategemea sasa na maslahi ya nchi moja moja na maslahi ya eneo ambalo pengine ile mada ilikotokea. Kwa hiyo Afrika haina tofauti na hiyo. Ndio ni umoja wetu wa pamoja, ndio tunataka kushughulikia matatizo yetu kwa pamoja, lakini ndani yake kuna masuala haya ya maslahi ya nchi moja moja. Lile ambalo mnalifikiri sisi Tanzania kwetu saizi ni nyeti, nchi nyingine inaona ni tofauti. Kwa hiyo ugumu unakuja mara nyingi katika hilo. Saa hizi kwa mfano wa Kongo ni dhahiri unaonyesha hivyo, ni jinsi gani nchi za Kiafrika zinaweza zikashughulikia tatizo lile, kila nchi inalitizama kutokana na maslahi yake ya kindani.
Sawa sawa. Dr. Mahundi, mimi nikushukuru sana. Umekuwa ni wakati mzuri wa kupata ufafanuzi mwingi kuhusiana na utendaji kazi wa Umoja wa Afrika AU wakati ambapo anatafutwa kiongozi mpya. Nakushukuru sana.
Na mimi nakushukuru kwa kunikaribisha.
Asante sana. Huyo mgeni wetu ni Dr. Mohamed Omar Maundi, yeye ni balozi mstaafu ambaye pia amewahi kuhudumu pale Addis Ababa, Ethiopia, sehemu ambapo ndipo viongozi wa Afrika wamekutana ili kufanya uchaguzi wa kumtafuta mwenyekiti mpya wa tume ya umoja huo kwa maana ya AU. Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana. Bila shaka umepata uelewa mzuri kuhusiana na namna gani ambavyo AU inafanya kazi na nini ambacho kinastahili kupigiwa chapuo ama kupewa kipaumbele kwa kiongozi atakayeenda kukwaa nafasi hiyo. Tukutane katika mjadala mwingine katika siasa za kimataifa. Asante, naendelea kuitazama UTV.